Najua hujatarajia kukutana na video hii, lakini nipe sekunde chache ambazo zinaweza kukufanya utengeneze fedha kuanzia mwaka 2025 na kuendelea. Hakuna mtandao unaoweza kukupa fedha kwa kutengeneza maudhui tu bila kona kona kama YouTube. Lakini watu wengi hawajui namna gani watengeneze maudhui, ni namna gani waandae title zao, ni namna gani waweze kuifahamu YouTube na kufikisha vigezo ambavyo YouTube wanavihitaji ili wewe uweze kupata fedha. Sasa kupitia uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 8 kutengeneza maudhui kupitia YouTube na kusaidia mamia ya watu kutengeneza fedha na kukuza chaneli zao, nimeandaa kitabu cha soft copy ambacho kinaitwa Ifahamu YouTube Utengeneze Mabilioni. Kupitia kitabu hiki nitakupa mbinu za siri ambazo huwezi kuzipata kwa kugoogle, mbinu zitakazokuwezesha kukuza chaneli yako, kutengeneza fedha, lakini pia kupata watazamaji wanaojirudia rudia au wanaorudi kwenye chaneli yako ili kuweza kupata watazamaji. Kitabu hiki nitakiuza kwa shilingi 15,000, lakini kwa wewe mtu wangu wa YouTube nina ofa yako ya shilingi 5,000 endapo utalipia kitabu hiki ndani ya wiki hii. Na kama utalipia shilingi 15,000 basi nitakuweka kwenye group la mentorship ambalo nitakuwa nikifuatilia na kukushauri kuhusu chaneli yako mpaka utakapoanza kutengeneza fedha kupitia YouTube. Ili kuweza kupata kitabu hiki, tuma neno kitabu kupitia namba ya WhatsApp 0765535982. Kumbuka ofa ya shilingi 5,000 ni ya wiki hii tu. Zaidi ya hapo tutakiuza kwa shilingi 15,000.
Wanasema usitamani kila unachokiona mtandaoni, kwani kuna mengi unayoona yanang'aa, lakini si dhahabu. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii hasa TikTok na Instagram, na huwa unapenda kufuatilia habari za watu waliofanikiwa, basi lazima picha za vijana hawa si ngeni machoni pako. Ni moja kati ya vijana waliokuwa wakionyesha mafanikio makubwa sana, tena wakiwashangaza watu kutokana na umri wao mdogo. Mmoja ana umri wa miaka 25 na mwingine ana umri wa miaka 23. Lakini mali walizokuwa wanamiliki na kuzionyesha ni mali ambazo kuna watu wazima hawajawahi hata kuziona maishani pao. Inadaiwa kuwa vijana hawa walikuwa wakiishi maisha ya kifahari sana huko Dubai, wakimiliki vitu vya thamani kubwa kama vile magari ya kifahari pamoja na ndege binafsi, yani private jet, nyumba yenye thamani ya shilingi bilioni 100 na mambo mengine mengi ya kifahari. Lakini mpaka na kuletea video hii, vijana hao wenye asili ya Nigeria wapo jela, wanasubiri kesi yao kuanza kusikilizwa mahakamani. Je, vijana hawa ni wakina nani na ilikuwaje wakafika hapo? Ili uweze kufahamu hayo na mambo mengine mengi kuwahusu, tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho kwenye makala hii iliyoandikwa na Dennis Jensen. Na kama bado huja subscribe channel hii, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Vijana hawa wana asili ya Nigeria kama nilivyokuambia, na hii ni kwa sababu baba yao alikuwa ni Mnigeria kutoka kabila la Igbo na mama yao ni mtu kutoka Uholanzi. Huyu mkubwa anaitwa Samuel Onuha, alizaliwa mnamo tarehe 20 mwezi April mwaka 1999, na huyu mdogo anaitwa RUBEN ONUHA, alizaliwa tarehe 9 mwezi Februari mwaka 2002. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inadaiwa kuwa baba yao akiwa kijana alienda nchini Uholanzi kutafuta maisha, na huko alifanikiwa kukutana na mkewe, na inaelezwa walipendana sana na wakafanikiwa kupata watoto wawili. Katika moja ya mahojiano, vijana hao walidai kuwa wao wanapendana sana na hakuna jambo lolote litakalowatenganisha, na waliendelea kwa kusema kuwa waliiga mfano huo kutoka kwa wazazi wao ambao kila siku walikuwa wakipendana licha ya jamii kumbagua mama yao kutokana na kwamba ameolewa na mtu mweusi. Wanadai kuwa familia yao ilikuwa ikiishi katika eneo la Westland, eneo ambalo watu wengi waliokuwa wakiishi huko ni wazungu. Hivyo kitendo cha wao kuwa na wazazi mchanganyiko, achilia mbali wao wenyewe kuwa watoto mchanganyiko, yani half caste, kiliwafanya wabaguliwe kila wakati. Hata walipoanza shule bado walikuwa wakibaguliwa na wanafunzi wenzao. Yaani kwa kifupi ni kuwa vijana hawa walikuwa wakibaguliwa na karibia jamii nzima ya wazungu, jambo ambalo lilichochea kwa kiasi kikubwa vijana hao kuanza kujitambua mapema. Inadaiwa kuwa wakati wakiwa na umri wa miaka 18, Samuel Onuha aliingia kwenye ulimwengu wa e-commerce huku akiwa na shauku kubwa ya kupata uhuru wa kifedha, yaani kufanikiwa maishani. Baada ya kumaliza shule, vijana hao walianza kupambana mtaani na baada ya miaka kadhaa wakaamua kwenda huko Dubai ili kupambania ndoto zao. Baada ya kufika huko, walianzisha brandi yao ya nguo iliyoitwa Icon. Brandi hii ya nguo za kiume ilifanya vizuri sana sokoni na watu wengi walikuwa wakizipenda sana nguo zao. Pia wakati huo, vijana hao walikuwa wameanza kujizolea umaarufu mkubwa hasa katika mitandao ya kijamii kama TikTok, kwa sababu walikuwa wanaonyesha wanaishi maisha ya kifahari sana, jambo ambalo lilipelekea vijana wengi sana ulimwenguni kote kuanza kuwafuatilia vijana hao wadogo.
Na hii ni kwa sababu vijana wengi walitamani sana siku moja na wao kuishi maisha kama ya vijana hawa, kwani walikuwa wakimiliki aina zote za magari ya kifahari ambayo ni ndoto kwa vijana wengi kama vile Benz, Lamborghini, Rolls Royce na Range Rover. Pia walikuwa wanamiliki private jet, yaani ndege binafsi, na walikuwa wakiishi kwenye jumba kubwa la kifahari. Vijana hawa walikuwa wakifanya pati katika nyumba hiyo mara kwa mara, huku wakiwa na wanawake warembo kutoka kila kona ya ulimwengu. Jambo kubwa zaidi ni kuwa vijana hawa walikuwa wakiwahamasisha vijana wengine kufanya kazi kwa bidii na kujituma sana ili waweze kuishi maisha kama yao. Na walifungua kurasa katika chaneli zao mbalimbali kwa ajili ya kuwahamasisha vijana kutafuta pesa kwa bidii. Pia walifungua mpaka magrupu ya WhatsApp kwa lengo la kuwapa elimu vijana wengine ili wawe matajiri na kuwawezesha watu kufikia mafanikio ambayo wao wameyafikia. Katika magrupu hayo walikuwa wakiwatoza watu pesa, na inadaiwa walikuwa wakiingiza takriban dola milioni 1 kila mwezi kutokana na ada ambazo walikuwa wakiwatoza watu kujiunga katika magrupu ya WhatsApp. Kwa kifupi, vijana hao walikuwa mamilionea, na moja kati ya kauli zao maarufu ni kuwa nukuu, unawezaje kuwa katika umri huo ulionao lakini hujawahi kuendesha gari aina Lamborghini katika maisha yako? Hakika inashangaza sana. Nini unacho katika miguu yako? Unapaswa ukipambanie kile unachokitaka katika maisha yako. Haijalishi ikiwa unafanya kazi binafsi au umeajiliwa na mtu, unapaswa kufanikiwa. Mwisho wa nukuu. Vijana hao walikuwa wakiishi maisha ya kifahari sana, jambo lililosababisha maafisa wa Dubai kuanza kuwatilia shaka, kwa sababu biashara ambazo walikuwa wanafanya hazikuwa na uwezo wa kuwafanya kuishi maisha ya kifahari kiasi hicho, kiasi cha kuwazidi mpaka matajiri wakubwa wa Dubai katika matumizi. Jambo hili lilifanya maofisa hao kuunda kikosi maalum kwa ajili ya kuwafuatilia vijana hawa kwa siri. Baada ya kufanya uchunguzi huo kwa muda, mnamo tarehe 1 mwezi Machi mwaka 2025, maafisa wa polisi huko Dubai walivamia katika nyumba ya kifahari ya vijana hao iliyokuwa huko kisiwani Palm Jumeirah. Baada ya kuingia katika nyumba hiyo, walianza kufanya upekuzi mkali mpaka katika magari yao ya kifahari, na ndipo wakakutana na kilo 250 za madawa ya kulevya aina ya cocaine ambayo yalikuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 60. Hivyo vijana hao wawili walikamatwa na kuwekwa chini ya ulinzi mkali. Mpaka hivi sasa vijana hao wawili wako matatani kukutana na mkono wa sheria ambazo ni kali sana kuhusiana na madawa ya kulevya huko Falme za Kiarabu, na endapo watapatikana na hatia wanaweza kuhukumiwa kifungo cha mpaka miaka 25 jela. Mpaka sasa Samuel na RUBEN hawajatoa maoni yoyote yale kuhusiana na madai hayo, na timu ya wanasheria wao inaripotiwa kuandaa utetezi huku akidai kuwa ushahidi huo ni wa kawaida tu. Kesi hii imevutia umakini mkubwa hasa kwa watu waliokuwa wakifuatilia maisha ya vijana hao mtandaoni. Asante kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo. Usitamani kila jambo unaloliona, wala usitamani mali za mtu. Makala hii imeandikwa na Dennis Jensen na kusomwa nami Justin Shedi. Sasa usisahau kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.